Majina naitwa Shubert Njimba Kizao. Ni mwenyekiti wa chama cha madereva wafanyakazi Tanzania. Nimewaita hapa leo tuzungumze kuhusu mambo makuu matatu ambayo ni yapo mengi, lakini ya msingi ambayo nataka tuzungumze ni matatu. Kwanza nataka tuzungumzie foleni ya Kasumbalesa, foleni ya Tunduma na madhara yake, ambayo foleni hiyo imekiuka makubaliano tuliyoingia siku kadhaa baada ya mgomo uliokuwepo pale Tunduma. Jambo la pili nataka tuzungumzie kuhusu foleni ya Kasumbalesa. Gari zimesimama zaidi ya kilomita 100, lakini nafasi zinaonekana ndani ya parking ya 114, nafasi ni nyingi ya kusimama gari zaidi ya 300. Kwa hiyo jambo la nne nataka nimkumbushe waziri wa ajira na mawaziri walioshiriki kikao cha tarehe 24, waziri wa uchukuzi, naibu waziri wa fedha, waziri wa mambo ya ndani pamoja na waziri wa ajira na kamishna, kuhusu makubaliano yetu, na mpaka sasa kinachoendelea hakuna kamati haijaundwa. Na nataka nimkumbushe kwamba tarehe 25 madereva wanaendelea na uratibu wa mgomo wa tarehe 25, jambo ambalo tutakapofika wakati huo hatuna majibu ya kuwaeleza, inaweza ikawa ni jambo baya. Kwa hiyo hayo mambo matatu ndio nataka niyazungumze na ninyi leo, ndio kiini cha habari ndio nayo leo. Sasa nikianza na jambo la foleni Tunduma, nikianza na jambo foleni ya Tunduma. Foleni ya Tunduma tulikubaliana gari zivuke masaa yote. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba sasa wamebadilisha, ni kama vile wanawakomoa madereva. Gari zilizokuwa zinavuka mchana, yaani gari za mzigo zinazoenda sasa zinavuka usiku. Alafu gari zilizokuwa zinavuka usiku empty zinazorudi sasa zinavuka mchana. Hili jambo ni baya. Kunatakiwa juhudi za makusudi kupitia serikali ya mkoa, lakini serikali kwa ujumla kutizama upya utaratibu huo, kwa sababu ukizungumza na watu wa Tunduma wa upande wa Zambia wanakuambia tatizo liko Tanzania. Ukizungumza na maafisa wa TRA Tanzania wanakuambia tatizo liko Zambia. Kwa hiyo hapa kuna jambo moja nimekuja nimeliona litatokea baya ambalo lisipochukuliwa juhudi za makusudi tutapata tatizo kubwa. Na jambo lenyewe ni vipi? Gari za mafuta zinatolewa kwenye parking kuingizwa kwenye foleni, zinapelekwa njia ya Sumbawanga. Ile njia ya Sumbawanga barabarani, kumbuka ile njia inapita sokoni, kwenye soko la Tunduma, lakini maduka makubwa, mahardware na bidhaa nyingine ziko kwenye eneo hilo. Lakini mbaya zaidi nililoliona juzi nilivyoenda ni kwamba nimekuta wakina mama wanaofanya biashara ya mapishi, kuchoma mahindi, kuuza kahawa na biashara zote zile za chips na mambo mengine, wako kwenye njia ambako lori la mafuta lililobeba petroli linasimama pembeni likisubiri kuitwa ndo livuke. Tayari wako kwenye foleni ya kuvuka, hawasogei. Kwa hiyo ikitokea gari imebeba jeti au imebeba petroli ina leakage, na pembeni kuna jiko la mkaa, na uwezi kufika pale ukamwambia jamani, we mama sogeza jiko lako, mimi gari yangu ina shida. Tutashuhudia maafa makubwa sana Tunduma. Ushauri wangu, gari zisitolewe kwenye parking. Kama unaona bado kuna mgogoro wa kuvusha magari muda wote, basi gari zibaki kwenye parking za Tanzania mpaka zitakapokuwa kwamba kuna uwezo wa gari kuondoka na kuingia kwenye foleni, kama ni 50 50, kama ni 70, kama ni 100, kwa kiwango anachoweza kuhudumia kwa siku bila kurudisha gari upande wa Sumbawanga. Ni hatari sana hilo jambo nimeliona. Nafikiri vyombo vya ulinzi na usalama tusije kushughulikia tatizo wakati tulishindwa kuzuia tatizo. Nazungumzia foleni ya Kasumbalesa. Foleni ya Kasumbalesa ni kama polisi wa Zambia sasa wamekuwa wanafanya biashara na madereva wetu. Gari zinapaki zaidi ya siku 15 kwenye foleni mpaka mtu aingize gari parking ya 114. Gari ziko umbali wa kilomita 100, 102 mpaka 110. Umbali urefu huu ni mkubwa. Sasa matukio yanayoendelea wakati watu wamepaki, ukumbuke hizi gari maeneo mengine na misitu na mapori. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni kwamba madereva usiku wanakuwa walinzi, mchana wasogeze magari. Sasa usiku wanapopitiwa na usingizi, ndo matukio ya wizi yamekuwa mengi, wanaibiwa.
Betri, wanaibiwa mafuta. Tumeshuhudia matukio mengi, zinachanwa turubai, kama kuna mizigo ya kusokoa inasokolewa. Sasa haya yote ni matatizo yanayopata madereva, na wakirudi kwenye nchi yao wanafungwa, wanashtakiwa na waajiri wao, kwa sababu ni ngumu kumthibitishia mwajiri kwamba betri iliibiwa kwenye parking, na mwingine unaweza ukathibitisha lakini asikukubalie. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo lazima kama serikali, wito wangu sasa, serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na balozi aliyeko Zambia na sekta ya uchukuzi, Wizara ya Mambo ya Nje, wawasiliane na wanaohusika na mambo ya uchukuzi kule Zambia, kama Wizara ya Uchukuzi, RATSA pamoja na polisi, kuhakikisha foleni iliyoko Tunduma inamalizika. Tumeshuhudia maeneo makubwa ndani ya parking ya 114 gari zaidi ya 300 zinaweza zikaingia. Parking iko wazi kabisa, lakini magari yamewekwa kwenye mapori kwenye foleni. Na sasa hivi imetumika kama mtaji. Polisi sasa wanaandikisha magari, inachukuliwa kwacha 300 kwa kila dereva, alafu ikifika mida ya jioni wanakuja kuchukua zile gari ambazo zimetoa pesa, zina overtake wenzao, wanaenda kwenye parking. Kwa hiyo ni kama wanaweka parking makusudi kwa ajili ya kuja kuingiza hizo gari zitakazotoa hela. Niwaombe sana jeshi la polisi pamoja na wanaohusika kule Zambia kutoa haki kwa madereva hawa wanaokaa maporini siku zote. Hili jambo inawezekana kuzuilika kwa sababu sio mara ya kwanza wala sio ya pili. Kama wakishindwa, wakubali tufunge mipaka kwa habari ya usafirishaji wa gari zinazoingia Kongo, basi wazuie gari zinazotokea South Africa kuingia Zambia na zinazoingia Tanzania, zinazotoka Tanzania kwenda Zambia zisiingie Zambia, ili kuruhusu hizi gari zilizokwama porini kwa zaidi ya siku 15 zitoke kwanza zote, alafu wafungue mipaka, gari ziendelee kuhudumiwa kwa utaratibu watakaokuwa wameuweka. Tofauti na hapo, tutaendelea kupoteza mali, kontena zinaingia gharama, madereva wanaishiwa pesa na vyakula kwenye foleni kwa sababu bajeti ya kukaa muda mrefu kwenye foleni haikuwepo. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya kuchukua hatua kwenye eneo hilo, lakini pia polisi kudumisha ulinzi kwenye eneo ambako kuna pakuwepo na magari ya patrol, kwa sababu madereva wanaibiwa sana sana, matukio ya kuibiwa yamekuwa makubwa. Na jambo la tatu na la mwisho ambalo nilikuwa nimezungumzia ni kuhusu Waziri Ndalichako. Nikukumbushe Mheshimiwa Waziri kwamba tarehe 24 mwezi wa 4 tulifanya kikao ambacho tulikubaliana na madereva, na mimi nilibeba dhamana ya kuambia madereva waendelee na safari. Dhamana hiyo ilinigharimu mimi mpaka sasa hivi, ilinijeruhi kwa namna moja au nyingine. Hiyo dhamana niliyoibeba ni kwamba tulikubaliana kuwakumbusha kutengeneza kamati au tume itakayokwenda kuratibu haki, posho na maslahi ya madereva, kuiwasilisha mezani kwako kama serikali na kutoa maagizo ya kiserikali kwa ajili ya madereva wa nchi hii. Sasa ninachotaka nikukumbushe ni kwamba baada ya tangazo hilo, Mheshimiwa Waziri, madereva wanaendelea na mchakato wa mgomo tarehe 25. Naona kwenye magrupu michango inaendelea ya gharama za vyakula kwa watu watakaokuwa wako nje ya nchi yao, wanaendelea na kujipanga, wanahamasishana, mnasikia voice, mnaona video. Kwa hiyo tujisijifanye tutie pamba kwenye masikio. Wakati huo unakuja, Mheshimiwa Waziri, wakati unakuja, serikali, huo wakati unakuja. Tusijipange kutumia nguvu kutatua hili tatizo wakati tulijiandaa siku 90. Kamati iundwe, tuione, iwashirikishe hawa wadau, tuwaulize madereva, tuwaulize watu wengine, ilete ripoti ndani ya hizo siku ulizoahidi. Mheshimiwa Waziri, toa majibu kuondoa hili tatizo, huu mkwamo unaokuja baada ya hizo siku. Nasikia kila siku wanahesabiana, bado siku kadhaa, bado siku kadhaa. Sasa isije ikafika baada ya hizo siku tarehe 25 mwezi wa 7 tukaanza kuitana tena vyama vya wafanyakazi madereva na kuambizana kwamba sasa nendeni mkawaambia, tutakuwa sisi hatuna maneno mengine ya kuwaeleza isipokuwa sasa nyie kama serikali ndio mtakuwa na majibu ya kitu gani mtakaowaeleza hao madereva ili waendelee na safari. Kwa hiyo nakushukuru sana, nawashukuru sana kwa kuja. Kama kuna maswali nakaribisha maswali, na hilo ndio lilikuwa lengo kubwa.